Hello, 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 hello. Karibuni tena katika channel. Karibuni tena katika channel leo. Nataka tumalize ile story ya kwanza ile nilikuwa nimepost pale. Alafu nikaenda missing. Lakini nataka nimalizie part 2. Ni vipi utajua mpenzi wako ama demu wako yuko tayari ama yuko karibu kutombwa? Yaani yeye anajisikia tayari anataka kutombwa. Karibuni tena katika inaitwaje, ukumbi wangu ama mkeka wangu ama kiti changu cha hali ya mapenzi, ama tuongezee mazungumzo ya hali ya mapenzi, kwa sababu nataka niongelee na wanaume ambao mmezoea tu unaenda kukuta mtoto wa kike ama mwanamke wako nyumbani amechoka. Hautamuandaa wewe kimapenzi, wewe hutamuandaa nini na nini. Wewe unaingia tu ushavua nguo tayari unataka kumlala, na haiendi hivyo. Huyo mwanamke hata kusikia ama huyo mwanamke hatakuwa na feelings za kwamba anataka wewe ukuwe na yeye hapo katika hizo hisia. Tumeelewana? Inatakikana kwanza mnatayarishana kwanza, mahabat, makisi, romance hapa na pale, yani mshikano mshikano hivyo, yani mnatayarishana wewe na mpenzi wako. Tuache hizi tabia za kwamba umetoka kule ulikotoka na mahasira yako wewe, umekuja hata humsalimii mtoto wa watu, hata humuulize ameshinda vipi huyo mtoto wa watu. Yani wewe umeingia chumbani umeingia chumbani tu tayari ushaenda kuoga dakika 2, wewe mwanamke hata kama pengine umemkuta amejipumzisha amelala. Yeye wewe umetoka kazini kuchelewa, umemkuta yule mtoto wa watu amejipumzisha pale kitandani anakungoja wewe. Haya, sasa wakati uko anakungoja wewe, ukikuja utakuja na story gani? Unkuja na story zako huko, unazileta huku nyumbani. Na ukifika huko nyumbani, kwa sababu mwanamme huwa ako na feelings zake tayari tofauti, akishamuona mwanamke akaenda ilishamsimama ama sehemu zake za siri zishapoleni. Mimi naongea Kiswahili cha Mombasa, siongee Kiswahili cha Tanzania. Okay? So yeye ashasimama, lakini hajamtayarisha yule mtoto wa mtu, yule bibi yake ama yule demu wake, ambao ni makosa. Haiendi hivyo. Inatakikana kwanza umtayarishe. Na utajuaje kwa mfano huyu mwanamke ndio umemtayarisha na yuko tayari kuingililiwa ama yuko tayari wewe kumwingia? Kuna ile design nyingine wewe mwenyewe utashukisha mkono wako ama vidole vyako pale chini, atakwako amezalisha maji kwa sehemu zake za siri, si mfereji. Na usiseme ati mpenzi wangu, si demu wangu, si nani wangu, huyu ni one night stand, ako na maji maji, amekuwa na mikojo huku ndani amejikojolea. Si mikojo hiyo, nasema si mikojo hiyo, amezalisha maji, yuko tayari kuingililiwa. Ni wewe mwanamume sasa unaweza kuingia ukamtomba ule mwanamke vizuri na mkaridhishana, mkafurahishana. Yani pale ni ule wakati sasa wewe utakuwa unatumia yale maji ya ule mtoto wa kike. Lakini ni huwa nasema kawaida, hakikisha kama hutaki yule mwanamke apate mimba, yale maji maji yako pale before sperms zitoke, huwa kuna maji maji pale, hakikisha umeyafuta, umeatoa kabisa, yamekauka pale kwa kale kashimo kale, yamekauka, ndio na mwingie yule msichana. Tena wakati mkishatombana, wakati sperms zako zinakuja, usimwage ndani, kwa sababu hapo direct atapata mimba. Na wewe kama hutaki huu mtoto wa mtu apate mimba, ama huyu msichana hataki apate mimba na hataki, kuna wanawake wengine hawapendi kutumia mpira wala family planning kwa sababu wako na future. Family planning saa hizi zinaweza kuwa ziko na effect na kizazi cha mtu huwezi kujua kiko vipi. So anataka atumie nature ya wewe ukuwe ni kama family planning yake, ya kwamba huwezi kumwagia maji ndani ama sperms ndani akaweza kupata mimba kabla hajajipanga ama nyinyi wawili hamjajipanga. Sasa ndo nikasema inatakikana ufute ile maji yako pale, ama yeye afute maji yake vizuri kabisa, hakikisha umekauka. And then ukiingia wakati ule atakuwa pengine unataka kufanya nini, kumwaga, jitoe juu uende ukamwage kwa upande mwingine wa nje. Usimwagie mtoto wa mtu ukamwambia oh, ukachukue mapitu ukachukue nini. Inaweza kuwa saa zingine huwa kuna Accident ya kwamba mtu hana pesa, wewe nawe pengine mwenyewe huna pesa ya kumsaidia yule mwanamke, ndio mnaenda kujikuta mmeenda kuzaa mtoto ambaye mlikuwa hamjampangia, mkaanza chuki pale. Oh, toa mimba, toa mimba ya nini? Mimba itolewe na mlikuwa mna starehe, eh? So hapo ndo nilikuwa nataka niseme, wakati mwanamke yuko karibu na kuingililiwa, huwa yuazalisha maji ndani katika sehemu zake za siri, huwa yuazalisha maji, na hayo maji huwa yanakuwa ni kama makamasi, yani huwa yanakaa very soft. Unaona? Na huyo mwanamke hapo ukimuingia, ukimwagia tu sperms hivi, ama ukishapitisha tu kidogo vile vimaji ambavyo naongelelea mimi, huwa ni kama mikojo, but huwa pia yako ni huwa ni kama makamasi makamasi, nyinyi wenyewe mnaelewa. Na kama pengine kuna wale wanawake wajanja ushika pale mahali na wakasikia, huyo mwanamke anajua texture ya maji na ya mwanaume na mikojo ya mwanaume ya kawaida na sperms ziko vitu tofauti. Kuna mikojo hiyo ni normal, na kuna hivyo vikamasi vidogo vidogo, hiyo huwa iko tofauti. Na sperms pia nini yaitwaje, texture yake iko tofauti kwa wale ambao ni wanawake wako na ujanja, but na wale ambao hawana ujanja, hiyo ndio njia mimi nawaambia. So ikifika mahali kama pale, tunatakana tujiepushe kwanza pia na kwenda kupimwa. Wakati mkitaka starehe kama hizo na pia hamjafanya nini, hamjaenda kupimwa, basi usilale na mtoto wa mtu bila condom, kwa sababu siku hizi magonjwa ni mengi tofauti. Hakikisheni mshapimwa na mshajitayarisha katika hali ya mapenzi, and then ndio muendelee na shughuli zenu. Mnaweza kufanya bila hata condom, mnaweza kufanya bila hata family planning, lakini mwanaume ndio atakana amkinge yule mwanamke. Mwanamke anaweza kupata mimba wakati wowote kama mwanamume hamshughulikii yule bibi, yani hamjali yule bibi, yeye ni kwenda kutomba na kumwaga tu mikojo pale, kwa sababu yataka ile starehe amwage pale ndani. Ndio anajua kumwaga nje huwa inachukua nguvu zaidi, lakini jipatie nafasi wewe mwenyewe. Unajua nataka nimwepushe huyu demu wangu kwamba asipate mimba na mapema, ili aendelee pengine na masomo yake, lakini starehe tunakula. So atakana utumie akili yako wewe kama mwanaume na uweze kumwepusha huyu mtoto wa mtu asije akapata mimba yako kabla wewe mwenyewe hujajipanga. Maanake akishapata mimba tu kabla wewe hujajipanga, of course wewe utakuwa kwa baba wafanya nini? Baba ambaye alikuwa hujajipanga, itabidi uanze kufanya nini? Majukumu ya ule bibi ama ya ule demu. Tumeelewana? Kuzalisha maji kwa mwanamke, hilo ndo ni jambo langu la muhimu leo nilikuwa nasema kuzalisha maji. Wewe mwanamume utakuwa mnafanya romance zenu, alafu unashughulikia, unashuka, unaongeza kamkono kako pale chini hivi ya katikati ya miguu, hapo utasikia tu kwisha, huyu mpenzi wangu yuko tayari kutombwa, yuko tayari kuingililiwa. Tumeelewana? Alafu ndio hapo mnaanza shughuli zenu za kawaida na mnafurahishana wenyewe kwa raha zenu, na hakuna mtu atakaye. Na wasichana, wakati unaokuwa unatombwa, tafadhali usizuie sauti, usizuie sauti, toa. At least yule mwanamume anasikia anafanya kazi ya kwamba kuna ile utamu ya kwamba huwa mtu akitombwa kuna utamu fulani, unataka utoe sauti fulani, si ile sauti ya kwamba oh unapiga nduru mpaka majirani wasikie lakini kuna kale ka sauti ka utamu, ili hata huyo mwanamume akiwa yuko nje siku nyingine, akiwa ameenda zake kazini, akikusikia tu sauti anasikia mwili wake umekuwa na nywele, yani unasisimuka kwa sababu ile sauti yako ya nyororo iliyokuwa una moan wakati mkifanya mapenzi, anaisikia, anaifikiria, anaikumbuka, anajua tu huyu mpenzi wangu nilimfanyia kazi kweli kweli jana. Karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa majina ni Betty. Share, subscribe, comment hapo chini, nazingojea. Viewers zenu ni muhimu kwangu, subscribers zenu ni muhimu kwangu, na likes zenu pia ni muhimu kwangu. Nawapenda sana. Happy New Year na mambo mapya, tupendane kama kawa.